Haleluya, watu wa Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wakati mwingine tena, mtu wa Mungu, niko mahali hapa kukuletea habari njema na kitu chema kabisa kutoka kwake aliye hai, Mungu wetu aliye Ebeneza na mkuu. Ninataka nizungumze kwa habari ya jambo moja ambalo ni la muhimu sana na la msingi sana kwako. Kuna kitu ambacho watu wengi, naamini hata wewe pengine umekuwa ukikiona ni cha kawaida sana. Kuna kitu kinaitwa KUKIRI. Neno KUKIRI ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. KUKIRI ni jambo ambalo ni zuri sana ndani ya maisha ya mtu, na ndio maana ukisoma maandiko anasema ya kwamba kwa kuamini kwa moyo wa mtu hupata haki, lakini kwa KUKIRI kwa kinywa chake hupata wokovu. Neno KUKIRI ni jambo ambalo ni zuri sana katika kinywa cha mwanadamu na ni jambo ambalo ni kuu sana kwa kinywa chako wewe ambao unanitazama wakati huu. Neno KUKIRI ni jambo kuu sana. Watu wengi wamekuwa wakikiri mambo fulani ambayo sio mazuri kwenye maisha yao, na vile unavyokiri ndivyo inavyokuwa katika maisha yako. Je, unakiri nini juu ya maisha yako? Unakiri nini juu ya mtu mwingine? Na unakiri nini juu ya mafanikio yako? Unakiri nini juu ya kazi yako? Unakiri nini juu ya masomo yako? Unakiri nini juu ya watoto wako? Na unakiri nini juu ya maendeleo yako binafsi, juu ya malengo yako binafsi? Je, unakiri kuendelea au unakiri kurudi nyuma au unakiri kushindwa? Vile ambavyo unakiri ndivyo ambavyo jambo hilo unaliumba kwa kinywa chako mwenyewe. Kwa hivyo kuanzia sasa, hebu anza KUKIRI ushindi, anza KUKIRI kuvuka, anza KUKIRI kusonga mbele na sio kurudi nyuma. Anza KUKIRI kuinuka na sio kudidimia chini. Anza KUKIRI tena kuweza kuinuka na kusonga mbele na sio kurudi nyuma. Neno KUKIRI ni jambo zuri sana ndani ya maisha yako. Kinywa chako hebu kikatumike KUKIRI. Unapokiri unajitengenezea ushindi kwenye maisha yako. Unajitengenezea ushindi kwenye maisha yako kwa KUKIRI kwa kinywa chako mwenyewe. Nataka niongee na watu ambao wana imani thabiti ndani ya mioyo yao. Nataka niongee na watu ambao wako vizuri katika KUKIRI ya kwamba kuanzia sasa sitafeli tena, kuanzia sasa sitarudi nyuma tena, kuanzia sasa sitateremka tena, kuanzia sasa sitashuka tena, bali nitabaki kuwa mshindi, nitabaki kuendelea mbele. Unavyokiri vile ndivyo ambavyo unatengeneza ndani yako na katika maisha yako, na ndivyo itakavyokuwa na ndivyo itakavyodhihirika na ndivyo itakavyodhihirika kwako. Kwa hivyo unakiri nini juu ya masomo yako? Wewe uliye mwanafunzi ulioko katika shule ya msingi, ulioko katika shule ya sekondari, ulioko A level, ulioko katika chuo hicho, unakiri nini katika maisha ulio nayo? Unakiri nini katika maisha ya elimu yako? Unakiri nini katika maisha ya kazini kwako, katika maisha ya kazi yako? Unakiri nini katika maisha ya ndoa yako, maisha ya familia yako? Unakiri nini kwa habari ya afya yako? Unakiri nini kwa habari ya mambo kadha wa kadha kwenye maisha yako? Wacha nikufundishe jambo moja siku ya leo, mpendo, na unisikilize kwa makini. KUKIRI kwako ndiko ambako kunatengeneza jambo linaumbika kulingamana na kile unachokiri. Yawezekana kwa asilimia 50 au asilimia 75 umeharibu maisha yako kwa KUKIRI kwa kinywa chako mwenyewe. Maandiko anasema, ukisoma maandiko yako wazi kabisa, kitabu kile cha Warumi ile sura ya 10 na mstari wa 9 mpaka wa 10, ukisoma pale utaona wazi kabisa ya kwamba kwa kuamini kwa moyo mtu hupata haki, lakini pia kwa KUKIRI kwa kinywa mtu hupata wokovu. Ule mstari wa 10 utaona kabisa ya kwamba kumbe ninapokiri najitengenezea jambo fulani. Yawezekana najitengenezea kuhama au kujitenga na kitu, au ninakiri kwa namna ya kujiambatanisha na kitu hicho. Je, unakiri kwa namna ipi na unakiri kwa design gani? Kwa hivyo lazima mpendwa uweze kutambua ya kwamba KUKIRI ni jambo muhimu sana pale ambapo utakuwa unakiri mema, lakini pia KUKIRI ni jambo zuri sana unapoendelea kuyakiri yale ambayo yanapaswa kuwekwa kwenye maisha yako, na kwa habari ya yale ambayo unatakiwa kuendelea kuyatafuta kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwa KUKIRI mema kwenye maisha yako, na ni jambo jema sana KUKIRI yale ambayo ya kuinuka sio ya kushindwa. Unapokiri kushindwa, maana yake utashindwa. Unapokiri kuinuka utainuka. Nini unachokiri kwenye maisha yako? Amini kuanzia sasa ya kwamba Katika moyo wangu kwa imani nitapata haki, lakini kwa kukiri kwa kinywa changu pia nitapata wokovu. Anza kukiri, anza kukiri kuinuka, anza kukiri ushindi, anza kukiri kutawala, anza kukiri kumiliki. Hebu anza tu kukiri kuanzia siku ya leo na wakati huu na muda kama huu. Anza kukiri ya kwamba nilikiri ya kwamba nitashindwa, lakini siku ya leo ninaanza kukiri mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Ninakiri ya kwamba I'm the winner kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi kuanzia sasa. Hebu anza kukiri. Yawezekana kuna madhaifu ambayo unayo ndani yako, yawezekana kuna magonjwa, yawezekana kuna vichomi, yawezekana kuna maumivu mahala fulani katika mwili wako, katika viungo vyako. Hebu anza kukiri leo ya kwamba mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Kiri tu maneno haya, mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Yawezekana kuna changamoto kwenye masomo yako. Hebu anza tu kukiri leo ya kwamba mimi nitashinda kwenye masomo yangu. Kukiri ni jambo kuu na muhimu sana. Anza kukiri siku ya leo ya kwamba masomo yangu hayatafeli tena, masomo yangu hayatarudi nyuma tena, masomo yangu hayatadondoka tena, na mimi sitashindwa na kufeli tena, nitasonga mbele. Hebu anza tu kukiri kuinuka kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kiri tu kwamba nitapata kazi, hata kama bado haujaiona kwa macho ya nyama, kwa macho ya kawaida. Wewe anza kukiri tu kwamba nitapata kazi. Anza kukiri tu kwamba nitapata kazi. Anza kukiri nitapata kazi. Anza kukiri ya kwamba nitafanikiwa. Anza kukiri nitafaulu, nitafaulu mitihani yangu. Anza tu kukiri, anza kukiri, anza kukiri nitavuka. Yawezekana kuna janga liko mbele yako, yawezekana unapitia wakati mgumu, lakini usiutazame wakati huo na huo wakati ukakupelekea wewe kukiri kushindwa. Hapana, usipelekewe na huo wakati kukiri kushindwa, bali anza kukiri sasa ya kwamba ninakwenda kuushinda wakati huu kwa jina la Yesu. Ninakwenda kuushinda wakati huu kwa damu ya mwana kondoo. Ninakwenda kuushinda wakati huu kwa damu ya Yesu Kristo. Anza kukiri kuinuka kuanzia sasa. Nami nakwambia kwamba ukifuatana na haya maneno, ukaanza kukiri kunyanyuka, ukaanza kukiri kutembea, yawezekana kuna viungo vyako ambavyo vimeshindwa kuweza kuinuka tena. Yawezekana miguu yako imeshindwa, mikono yako imeshindwa, macho yako hayaoni vizuri. Yawezekana mikono yako haiwezi tena. Yawezekana mifupa yako haiwezi tena. Yawezekana moyo wako umeambiwa kuna shida. Yawezekana mahala fulani kuna tatizo kwenye mwili wako. Hebu anza kukiri. Unavyokiri ndivyo Mungu ambavyo analiangalia neno lako ili apate kulikamilisha. Anza kukiri, anza kukiri, anza kukiri, anza kukiri ya kwamba mimi ni mzima miguu yangu kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima mikono yangu kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima macho yangu kwa jina la Yesu. Mimi ninasikia kwa masikio yangu kwa jina la Yesu. Haijalishi yana maumivu kiasi gani, haijalishi unapitia wakati mgumu kiasi gani, haijalishi watu wanasema utapona au la, haijalishi watu wanasema utashinda au hautashinda, lakini kwa kukiri kwako yawezekana ukapata ushindi mkubwa kuliko hata kukatishwa tamaa. Maneno yako peke yake yanatosha kabisa kukuletea ushindi mkubwa, kukuletea jambo kubwa la kushinda juu ya maisha yako, kushinda juu ya kazi yako, kushinda juu ya afya yako, kushinda juu ya mambo yote ambayo unahitaji kuweza kushinda. Ndugu mpendwa, nitamani kuzungumza na wewe mambo haya ya kwamba kushinda ni muhimu sana, lakini hakuna ushindi pasipo kukiri pia kwa kinywa chako. Kwa hivyo unapaswa kukiri kwa kinywa chako. Hakuna ushindi, ndugu mpendwa, pasipo kukiri kwa kinywa chako mwenyewe. Kwa hivyo yakupasa kukiri kwa kinywa chako, maana itakusaidia sana kuweza kupata ushindi, maana itakusaidia sana kuweza kupata ushindi ndani yako. Lazima ufahamu ya kwamba kukiri ni jambo la msingi sana, kukiri ni jambo kuu sana. Nami nakiri ya kwamba sitashuka chini, nawe hebu kiri ya kwamba hautashuka chini. Nami nakiri ya kwamba nitanyanyuka na kusonga mbele. Nami nakiri ya kwamba nitapona mwili wangu. Nami nakiri ya kwamba nitafaulu masomo yangu. Nami ninakiri ya kwamba nitasonga mbele, sitarudi nyuma. Nami ninakiri ya kwamba nitashinda, sitoshindwa wala sitofeli kwa jina la Yesu. Nawe kiri maneno haya kwa kila jambo. Usipelekewe na mambo na ugumu unaopitia ukakufanya wewe kuweza kukiri madhaifu na kushindwa. Usije ukakiri kushindwa kamwe, bali kiri kuendelea, kiri kusonga mbele, kiri ya kwamba nitakwenda na mimi kuweka viwanda, kiri ya kwamba nitaweka makampuni, kiri ya kwamba nitafanikiwa, kiri ya kwamba nitapona, kiri ya kwamba nitashinda, maadamu Bwana yu pamoja nawe. Unavyokiri ndivyo ambavyo Bwana anaachilia uweza na mamlaka juu ya maisha yako. Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana ndugu mpendwa, nitaendelea kunena juu yako. Kwa hivyo usiache kukiri, usiache kukiri. Unapoliona jambo halijakaa sawa, hebu kiri tu ndani yako ya kwamba ninajua Mungu pamoja nami, jambo hili litakaa sawa, jambo hili litakaa straight. Kwa hiyo acha, acha, acha kukiri madhaifu, acha kukiri kushindwa, acha kukiri kufeli. Kiri kushinda kuanzia leo, kiri kusonga mbele kuanzia leo, na ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unaona nini? Unapoona ushindi kwa kukiri kwako, ndivyo ambavyo utapata wokovu, na kwa kuamini kwa moyo wako ndivyo utakavyopata haki, haki, haki ndani yako. Kwa hivyo kiri, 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 kiri kushinda, kiri kunyanyuka, kiri tena kuendelea mbele, wala usikiri kufeli, usikiri ya kwamba siwezi tena, bali kiri ninaweza kwa kuwa Bwana yu pamoja nami. Kiri ninaweza kwa kuwa Yesu yu upande wangu. Kiri ninaweza kwa kuwa Yesu yuko upande wako. Nami niseme ya kwamba endelea kukiri, endelea kukiri, endelea kukiri. Jina la Bwana libarikiwe, mtu wa Mungu. Endelea zaidi, endelea kushare, endelea kushare maneno haya. Ninaamini kabisa wewe ambaye umeyasikiliza maneno haya, moyo wako umefunguka kwa habari ya kukiri. Hebu share na kwa watu zaidi, ili nao wakapate kukiri, wakapate ushindi kutoka kwa Mungu, wakaupate ushindi kutoka kwa Jehova aliye hai. Wape na wao pia wapate kujifunza juu ya kaujumbe haka ya kwamba kumbe kukiri kuna jambo kuu zaidi, kukiri ni muhimu zaidi. Kwa hivyo share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili nao wakapate kulipokea neno hili kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nao watakiri, watakiri, watakiri na kuhama kwenye magonjwa, kuhama kwenye masikini, kuhama kwenye mafarakano, kuhama kwenye mabaya hayo, kuhama katika kila kitu kibaya, kuhama katika kila kitu kibaya ambacho shetani amekiandaa kwa ajili yao. Wanapokiri pia wanamwinua Mungu kwa vinywa vyao, wanapokiri wanauinua ushindi kwa vinywa vyao, wanapokiri wanauinua ushindi, ushindi, ushindi kwa maneno yao. Mungu akubariki sana na tukutane wakati mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Endelea kushare zaidi na kucomment kile ambacho nahitaji mimi niweze kufanya, aidha maombi na kwa namna yoyote ushauri, basi utakomenti hapa, na Mungu akubariki sana na aendelee kukuinua zaidi. Jina la Bwana libarikiwe wakati wote. Amen.